Nasema nawe tena mshabiki wangu wa nguvu katika hii series nzuri ya Kituruki ambayo mimi nimepata bahati ya kuikamata mwaka wa 2023 na pia na kuichambua maneno matamu ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho katika hatua moja baada ya nyingine. Mimi naitwa Shiganga, niite Professional the Kiss Guy, lakini wanaenjoy sana kama ukiniita msukuma wa kwanza niliingia mjini. Picha yetu mwanzo kabisa inaanza, kuna binti anaonekana akiwa anakatiza katika msitu huu, yuko peke yake na amebeba kikapu. Sijajua anatokea wapi na anaelekea wapi. Hii ni hatua ya kwanza ya series nzuri inaitwa Upanga wa Amani. Toba, kuna mtu kamshtua.
Kurt beni yakaladı.
Jamani, mdogo wangu, mbona umeshtua hivi?
Kurtaracak Alina. Gör bak.
Nilikuwa nataka nione ulivyokuwa jasiri. Alina, anaitwa Alina. Kwani umeshtua? Kwani umeshtua wewe mdogo wangu? Mara ghafla kuna sauti ilisikika.
Anne.
Mama?
Anne!
Mama! Ikabidi atoke nduki kuelekea kule ambako sauti ilikosikika ikiomba msaada. Kuna kijiji kimevamiwa na wavamizi. Wamefika hapa bila huruma. Wanakamata raia na wanaondoka nao, na ukikataa kuondoka nao jamaa wanakuua. Wanafika hapa wanakuta sehemu walikuwa kishi imevamiwa na wavamizi. Wanafanya mauaji bila huruma. Toba. Mama! Wakaona mama akiwa anapambana na askari mmoja katika wale wavamizi. Walikimbia kwa ajili ya kwenda kumsaidia. Mama! Mwache mamangu. Mama! We binti. Aya! Mama anapambana kwa ajili ya kuwatetea wanae. Lakini mambo yalikuwa ni mazito. Kiongozi wa msafara anafika, anasema,
Onları da diğer Bogomillerle
kamata wote, peleka kwenye guta.
Onları için
Na we binti, acha jeuri yako, utaumia.
Yüreğimize saldığımız ateş.
Mimi siogopi hata mmoja kati yenu. Hata mwenyewe sikuogopi. Peleka kwenye guta hawa. Wanachukuliwa kwa ajili ya kupelekwa sasa kwenye guta. Lakini kuna bwana mmoja anaonekana akiwa anakimbia akiingia ndani mwa msitu pa kwenye ni banda la njiwa. Au anaingizwa kwenye guta sasa. Wakitolewa eneo hili, maskini ya Mungu. Huyu njiwa akapewa ujumbe na kuambiwa upeleke mahala. Kundi lilikuwa lina huruma, mpaka mabinti wadogo wanachukuliwa. Ni wapi anakopelekwa? Hebu tuone. Inaitwa Upanga wa Amani na hii ni hatua yake ya kwanza. Na sauti safi ya Shiganga Professional the Kiss Guy, msukuma wa kwanza niliingia mjini. Huu ndio msafara ukiwasafirisha wale raia ambao wamevamiwa katika kile kijiji, wameingizwa ndani ya maguta. Safari inaanza. Ni maaskari wengi kweli kweli wakisindikiza ile maguta ya hao wananchi ambao tayari wamewateka, wamewatoa katika kile kijiji, na wale waliokataa wamewaua. Kuna vipepeo nao pia wanaonekana wakisindikiza huu msafara. Mmoja kati ya vipepeo alifika kwenye liguta la hao mateka ambao palikuwa na huyu binti. Alitamani amshike kipepeo huyo. Yule kipepeo akatua kweli kwenye kidole chake. Anasikia raha. Toba. Finyo finyo le kipepeo. Akamtemea mate. Ah! Simamisha, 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 simamisha guta. Nataka nionyeshe mfano hapa kwanza. Fungua.
Korkma.
Huyu kajipendekeza kapewa. Dada mtu kabidi atoke kwa ajili ya kupambana kumtetea mdogo wake. Alina! Aya! Dada mtu ni hatari. Akapigika maskini. Alifanya hivi kwa ajili ya mdogo wake. Maana mdogo wake alimtemea mate.
Bir tane kızla
Askari mmoja ambaye ndiye alitaka muadhibu. Jamani, tafadhali msimfanye chochote yule. Msimfanye chochote.
Amri inatolewa kwamba huyu binti auawe, asije akawa kikwazo katika safari yao. Kabla upanga hujatua katika shingo, oho, jamaa kapigwa na mshale. Umetoka wapi mshale? Wakaambiwa pay attention kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanalinda na kuzuia lolote lisitokee. Nani kapiga mshale? E bwana, hii pana ndege anaonekana ukatiza eneo hilo. Kikosi cha wale wavamizi kimekaa tension. Mara kuna mtu mmoja alitokea na farasi nyeupe. Huyu hapa. Amri katoka sasa, wakutana yule mtu kwa ajili ya kumuua. Yeye ni nani? Yuko vizuri, yuko fiti kalikiti. Toba. Oho. E bwana, ilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa limejificha hapa. Na kundi hili hivi ndivyo lilivyoanza kuyafanya maangamizi ya kupambana ili kundi ambalo la wavamizi. Oho, kuangalia jamaa ameshazungukwa. Angalia jamani, pambaneni. Mashambulizi ni mazito.
Yiğitler, gün bugündür.
Jamaa hawakuwa na huruma na wao. Chinja kama kuku. Binti alipoona kuna kundi limekuja kwa ajili ya kuwasaidia, basi akaona yeye pia asaidie kufungua hilo lango la guta kwa ajili ya kuokoa wenzake, kuwatoa katika hiyo sehemu. Wakati kundi linaonyesha ubabe, linapambana na ile kundi la wavamizi. Aya! Si mchezo.
Diyelim aslanlar.
Ili kundi limefika pale na kuambia linakinukisha kweli kweli. Alina anaangalia jinsi gani ya kuokoa wenzake. We nani?
Adaletin kılıcıyım.
Mimi naitwa Upanga wa Haki. Alimuuliza yeye nani? Akamwambia nite Upanga wa Haki. Hii ni hatari kweli. Jamaa akaona mazito sasa, ikabidi atumie njia hii. Anakwenda kwa binti, binti anamzuia. Alikuwa anawalinda wenzake lakini akabananishwa. Mjomba anakuja, haogopi.
Gelmeyin. Yoksa kızım...
Usogee hapa. Nitamuondosha meshaka huyu binti.
Yoksa bu kızı öldürürüm.
Kaa mbali na mimi.
Öldürebilirsin.
Kama unamuua wewe muue tu. Sitanii jamaa, sitanii, nitamua.
Benim derdim ganimet. Ganimet.
Shida yangu ni moja tu, ni kuachia hawa na mali zao zote.
Halledemeyeceğin kadar.
Siwezi kukubali kuachia hawa pamoja na mali zao.
İkimizi şimdi...
Hizi ni mali ambazo jamaa wameondoka nazo.
Yoksa bu kızı öldüreceğim. Öldür dedim ya. Umurum mu sanırsın?
Nimesema toka mwanzo.
Adamlarsınız.
Binti asema kama kuna wewe ni mimi siogopi kufa. Ana! Nini kimempiga shingoni? Oho, kwenye kichwa kule. Kuna kijishoka na kuambia kimempata, akaipande ka flesh. Shoka hii imetumwa na mwenzao, ni mzee ambaye yuko pamoja na wao. Ni hatari sana. Hii ni hatua ya kwanza tunaimaliza. Tujiandae kwa ajili ya kutazama hatua yake ya pili. Inaitwa Upanga wa Haki. Kikosi ambacho kimefika pale kinajiita Upanga wa Haki. Ndio kimefika pale kwa ajili ya kupambana, kuokoa wale waliokuwa wametekwa pale na kusafirishwa na mali zao pia. Nini kitakachofuata katika hatua ya pili? Ndani ya kitu ya nguvu inaitwa Upanga wa Haki, na sauti hii ni ya Shiganga Professional the Kiss Guy, msukuma wa kwanza aliingia mjini. 0655284576 tunawasiliana. Tuangalie sasa katika hatua ya pili nini kinafata. Kitu ya nguvu, Upanga wa Haki. Bye bye.